Kwenye mpango mwingine sasa wa miaka 5 inayokuja tutapandisha mishahara ya wafanyakazi na marupurupu yao. Ni lazima uitengeneze mipango kwa ajili ya kupata mipango iliyo mema. Kwenye afya kwa mfano, tumepanga katika ukurasa wa 136 wa ilani hii kuwapatia bima ya afya Watanzania wote milioni 60. Tusingeweza kupanga bima ya afya miaka 5 au 3 iliyopita. Tulitaka tuanze kwanza na hospitali. Huwezi ukaanza na bima ya afya wakati vituo vya afya huna. Huwezi ukaanza na bima ya afya wakati madawa huna. Huwezi ukaanza na bima ya afya ya Watanzania wote wakati madaktari huna. Tulianza na hiyo kwanza, na ndio maana nimeeleza hapa. Tumejenga dispensary katika nchi nzima 1198. Tukajenga vituo vya afya 487. Tukajenga hospitali za wilaya 98. Tukajenga hospitali za mikoa 10. Tukajenga hospitali za rufaa 3. Lakini tukaongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumenunua vifaa, operation pale Muhimbili zinafanyika za kichwa, za moyo, za nini kama kawaida. Zinafanyika hapa hapa, wanapasua tu tena Watanzania. Tumeshamaliza sasa kuimarisha hii sekta. Ndipo sasa katika kipindi cha miaka 5 inayokuja bima ya afya inayotajwa kwenye ukurasa wa 136 itatumika kwa Watanzania wote, kwa sababu hospitali ipo, madawa yapo, madaktari wapo. Same oye! Lakini panatokea mtu anawaambia hamjaingizwa kwenye bima ya afya, maana yake nini? Hajui chanzo, hajui mikakati, na hasa kwa sababu hajashika uongozi wa urais. Urais ni changamoto. Same oye! Same oye!